Naam, mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ambayo imehappen kumuhusu Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana, wadau wameanza kumkalia kooni. Kuna baadhi ya page huko mtandaoni bwana zimeanza kuzungumzia issue ya Harmonize, uwepo wake katika party ya MARIOO. Tunafahamu kwamba usiku wa kuamkia leo, yani usiku wa tarehe 25 kuamkia tarehe 26, ambapo tarehe 26 ndio ilikuwa siku ambayo MARIOO alikuwa ametangaza release party, official listening party ya albamu yake inaitwa The God Son, ambapo albamu hiyo usiku huo, sasa nazungumzia saa 6 za usiku kwa sababu ndio ilikuwa siku imepinduka kuingia tarehe 26 kwa mujibu wa ratiba ambayo tarehe alikuwa ameitangaza MARIOO, ndipo tukio lika happen, na katika watu ambao walikuwa wamealikwa Harmonize alikuwa ni mmoja wapo, na of course Harmonize alitokea katika hafla hiyo, kitu ambacho kiukweli kimeonyesha jinsi gani ambavyo wadau mbalimbali walifurahi uwepo wa Harmonize mahali hapo, ikiwepo hata Mwijaku alizungumza kwamba katika vitu ambavyo yeye ameappreciate kuviona ni suala la Harmonize kuwepo katika event hiyo na issue ya MARIOO kuonyesha jinsi gani ambavyo yeye hachanganyi mziki na kazi. Unaelewa, sorry, yani kazi achanganyi kazi yake ya mziki na vitu personal, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna kabifu fulani hivi kapo low key kati ya PAULA na Harmonize. Hawapo katika good relation, yani hawapo katika maelewano mazuri kutokana na incident ambayo ilitokea before ambayo ilipelekea PAULA kuvujisha au kusambaa kwa video za utupu za Harmonize mitandaoni baada ya Harmonize kurekodi akiwa anazungumza naye. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hiki ni kitu ambacho kilisababisha wadau mbalimbali huko mitandaoni wakawa wamemkalia kooni sana Harmonize, na hata situation iliyotokea jana, kuna baadhi ya pages zimekuja kuzungumzia hiyo issue na wamekuja wakisema kwamba kitu ambacho wamekiona ni kitu ambacho kidogo hawakutarajia, wala wanaona kama vile ilikuwa ni very awkward situation uwepo wa Harmonize katika pati hiyo, kwa sababu PAULA naye pia alikuwepo pale, na PAULA sasa hivi yuko katika mahusiano na MARIOO, yani kwamba Harmonize alikuwa anamtaka PAULA kipindi Harmonize ana date na Kajala. Sasa hivi PAULA yupo na familia, ameanzisha familia na MARIOO, alafu shughuli ya MARIOO Harmonize naye pia alikuwepo. Sasa watu wakijumuisha na ile history ambayo ilikuwepo, kwa hiyo hapo kuna baadhi ya watu wamesema kwamba Harmonize hana aibu, PAULA aliona maumbile yake. Kwa hiyo hii ni page inaitwa Kado Media, wameposti huko Instagram na wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Kado amekizungumza huko Instagram. Kado ameandika hivi, yani ameandika kwamba kwa alichokifanya Harmonize kwa PAULA, huyu Harmonize hata asingeweza kutoa uso wake kwa PAULA. Nchi nzima ilijua kuwa Harmonize alimuonyesha PAULA maumbile yake na kumtaka kimapenzi mara tu baada ya Harmonize kuachana na Kajala. Ila nyie leo hii hana hata aibu, anakumbatiana mpaka na mume wa PAULA ambaye ni MARIOO. MARIOO, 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 na kuita mara tatu. Kuwa makini na hicho kichwa. Kuna mtu amekuja kuposti hivyo. Sasa hii bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Kado amekizungumza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Murakate Ashanti underscore ameandika kwamba hivi wewe una akili kidogo kweli? Eti Hamo hana aibu. PAULA alikuwa kwenye mahusiano na Hamo kipindi yuko Wasafi. Sema Hamo ni jembe. Kafyeka wote. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema, amekuja hapa ameandika kwamba bwana ugombanishi huu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana jifunze kusamehe ili mema yaje, punguza huo mdomo. Kuna mtu hapa anaitwa Jamila Wilson ameandika hivyo. Of course hii issue bwana ilitokea kweli, lakini at the end of the day inasemekana kweli ilitokea, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize aliomba msamaha yakaisha. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kuanza kulishikilia hili swala, kulishikilia bango kwamba kila siku kuongelea the same thing kuhusiana na kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Harmonize. Haya, huyu hapa anaitwa Shapir ameandika kwamba bwana mnaanza sasa kuyakuza haya mambo wenyewe wakati yalishapita. Kwa mtu amesema kwamba bwana okay, kiukweli mimi ninachojua ni kwamba wamefanya kazi nzuri, wimbo wao mzuri, hayo mambo mengine wala sijali. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kwani kuyaona ni kitu cha ajabu hapo ni, yani hapo cha ajabu ni kitu gani?
Mbona wanawake wote wanayaona daily? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwani aliyaona aliliwa? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna kwamba hasa sasa hapo cha ajabu ni nini kama ameyaona? Kwa mtu mwingine anasema ila wewe bwana unaona kwamba unapenda sana kufufua makaburi. Kwa mtu anasema bwana hebu nendeni zenu bwana. Wenyewe hao waliyataka, wenyewe walikubaliana, sisi hatuhusu, acha vijana washirikiane watoe kazi nzuri. Kwa mtu anasema binadamu wabaya sana. Sasa mambo yameisha pita. Mnaanza kuyakumbushia kwenye uzinduzi wa album ya kijana wa watu, yanahusiana nini? Umeona bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawajapenda hiyo issue ya watu kukumbusha vitu vya zamani ambavyo vilishatokeaga, watu wakaombana msamaha, wakapendana tena, na sasa hivi wameachana tena. Kwa hiyo hamna haja ya kuweka uadui kwamba hata kwenye event ambazo anakaribishwa Harmonize na MARIOO asiende kisa PAULA yuko pale. Kwa hiyo hivyo ni mambo yalivyo. Lakini kuna mtu mwingine amesema kwamba Kajala bado yuko shingoni kwa Harmonize. Kuna page nyingine hapa imekuja kuandika hivyo kwamba Harmonize bwana bado ile interview, sorry, bado ile tattoo ya K ipo shingoni mwake. Of course ile tattoo ya K Harmonize ya kuifuta, ila aliiongezea maneno. Kwa hiyo jana wakati anakumbatiana na MARIOO, watu wamekuja kuzungusha kiduara pale kwenye shingo ya Harmonize kwamba tattoo ya Kajala bado ipo. Umeona bwana? Kwa hiyo ni issue ambayo wala haina mashiko sana kwa sababu ile tattoo Harmonize aliibadilisha, haikuwa tena K ikiwa inamaanisha Kajala, bali aliiongezea maneno chini, ile K akaiandikia O N D E alafu akamalizia gang, kwamba Konde Gang, yani inasomeka kutoka juu kwenye K kushuka chini. Kwa hiyo Harmonize alibadilisha maana. Umeona? Hakuifuta, yani hakuiwekea tena tatu nyingine juu kama Kajala alivyofanya ile tatu yake ya H shingoni, amekuja aliikava na ua. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye ile tattoo yeye hakuifuta bali aliiongezea maana, yani aliiongezea maneno mengine chini, ikawa inasomeka Konde Gang. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hivyo vitu bwana, kwa sababu unaelewa kwamba kuna history ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Harmonize na PAULA, na jana ni hivi vitu huwaga havitokeagi mara kwa mara. Actually nadhani haijawahi kutokeaga before kwa muda mrefu sana, lakini imekuja kutokea hivi karibuni. Nakumbuka mara ya mwisho ni kipindi kile ambacho Harmonize PAULA anazindua duka, nadhani Konde alikuwepo. Lakini ukiachana na hiyo, hatujawahi kuona PAULA na Harmonize wakiwa on the same place. Lakini Kajala pia hatujamuona jana. Tutafuatilia zaidi, tutakuletea habari kuhusiana na hiyo issue kama Kajala alikuwepo au hakuwepo na kwa nini hakuwepo kama kweli hakuwepo. You know what I'm saying? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize na PAULA hawakuwa na ukaribu wowote. PAULA alikuwa amekaa mbali, Harmonize alivyofika tu akaenda moja kwa moja stejini, akasogea pembeni, baada ya hapo akabounce. So hakukuwa na hata na salamu, kwa sababu ungekuwa na salamu hizo picha zingetrend kweli kweli leo. Lakini ile direct contact ya Harmonize na PAULA haikuwepo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.